Ni Ijumaa tarehe 4 mwezi wa Disemba ni mwaka 2015. Hujambo popote pale ulipo na karibu kwa makala ya Jukwaa la KTN. Jina langu ni Mary Kilobi. Hii leo tumekuandalia taarifa mbalimbali na kisha katika sehemu ya swala nyeti ninao wageni wawili studioni ambao ni washiriki wa mashindano ya urembo, kwani wametuzwa kuwa miongoni mwa wanadada warembo zaidi si hapa nchini tu bali duniani. Tutaweza kujua ni vigezo vipi vinavyoangaziwa kwa mtu kuchaguliwa kuwa mrembo zaidi. Na kabla ya hayo yote tupate vidokezo. Wabunge kuanza kuchunguzwa kwa kupalilia ubadhirifu bungeni, tume ya EACC yasema. Rais mstaafu akana madai kwamba aliwapa maskwota ardhi ya Sirikwa, kaunti ya Uasin Gishu. Katika makala maalum ya kaunti, tunaangazia ukuaji wa sekta ya afya katika kaunti ya Isiolo. Na kwenye swala nyeti Ijumaa hii tunakuletea malkia wa urembo Eunice Atieno na Grace Wanene. Je, taji la urembo huzingatia nini? Karibu mtazamaji. Tume ya kukabili ufisadi nchini EACC inatarajiwa kuanza kuwachunguza wabunge kwa ubadhirifu wa fedha. Imearifiwa kwamba wabunge wana mienendo ya kudai marupurupu ya usafiri bila hata kusafiri popote. Uchunguzi huo pia utajumuisha wafanyikazi wengine pamoja na idara ya ununuzi bungeni. Akiwasilisha ripoti ya mfumo wa uhasibu wa fedha katika hoteli ya Safari Park Nairobi, afisa mkuu mtendaji wa EACC Halakhe Waqo alitangaza kuwa mfumo huo una mapungufu mengi ambayo yanahitaji kushughulikiwa haraka iwezekanavyo.
Because then we have now, we've been shown areas where we need to improve, areas where we need to put checks where there were none. But we have that very, very key role in Articles 95 and 96 of our Constitution of oversighting. And therefore, for us to also feel comfortable doing that function, we needed to know what it is that we ourselves we might not be seeing. We might be pointing the adage of the specks in our neighbor's eyes, all leaving the logs in ours. So because we really, it was important going forward that we whatever we do, whatever resources that are provided to us, we apply them in the most cost-effective way, in the way that ensures that there is, as I say, the transparency and accountability.
It's our recommendation that within 4 weeks from today, which means within a month, these recommendations, implementations take place. And then we will still be interacting with you as we progress. But one thing I want to state is that some of the recommendations or weakness areas that we've shown could actually require further analysis by our officers. There are situations where some of these weaknesses have already pointed at a few malpractices, where investigations are required. We are going to analyze and set in investigations. We are going to undertake investigations in those areas. But even in the areas where we are going to set in or start investigations, we are going to inform you as an institution. We'll not go in incognito, but the weaknesses are already there. There are areas that the report will clearly identify and even mention individuals in certain of these areas, especially in the areas of financial and procurement management.
Na Rais mstaafu Daniel Arap Moi amekana kutoa kipande cha ardhi kwa maskwota 800 walioelekea mahakamani wakidai kuwa kipande hicho cha ardhi walitunukiwa na rais mstaafu mwaka 1998. Francis Mtalaki na maelezo kamili.
Siku moja baada ya KTN leo kuangazia madai na kilio cha maskota wa Sirikwa waliokuwa mahakamani wakidai kuwa kipande cha ekari 25,000 walitunukiwa na rais mstaafu Daniel Moi mnamo mwaka 1998. Sasa Moi kupitia barua kwa vyombo vya habari amekana madai hayo.
What was allocated to them by the retired President Daniel Toroitich Arap Moi in 1998 through a direct presidential approval. Nobody has questioned that. Not even the respondents have questioned that. It is not in dispute. They were allocated land.
Kipande hicho cha ardhi ambacho kimekuwa na utata mahakamani tangu mwaka 2012 kinahusisha au kumilikiwa kwa sasa na mwanasiasa aliyekuwa na ushawishi mkuu serikalini. Kulingana na Moi, japo alikuwa na mamlaka ya kufanya hivyo kama rais, ardhi hiyo ilimilikiwa na kampuni ya Lonrho East Africa na hakuna vile angeweza kutoa ardhi ya kibinafsi kwa manufaa ya maskota. Isitoshe ni kinyume cha sheria. Kwa mtazamo wao, maskota hawa walishtaki baadhi ya wakuu wa Wizara ya Ardhi wakati huo kwa madai haya, na hapo jana walitaka majaji watatu kuteuliwa ili kuharakisha kesi hiyo, kando na kusema kuwa kesi hiyo iletwe hapa jijini Nairobi na kuwa chini ya Jaji Mkuu Willy Mutunga. Kulingana na wao, wananyimwa au kupokonywa haki yao ya kimsingi na wanahofia kupoteza ardhi hiyo ambayo wameita makao yao tangu mwaka 1998. Francis Mtalaki, KTN.
Na mtazamaji, mapema hii leo kasisi mmoja wa kanisa Katoliki katika kaunti ya Kitui amefikishwa mahakamani akituhumiwa kosa la kumjeruhi mwanamke mmoja na bintiye. Father Japheth Move Kimanzi amefikishwa mbele ya hakimu Esther Boke. Kwenye shtaka la kwanza, Father Japheth anatuhumiwa kosa la kumpiga na kumjeruhi vibaya Veronica Mutua katika kijiji cha Muthale, Kitui Magharibi. Mahakama iliambiwa kwamba kasisi huyo alimpiga mwanamke huyo tarehe 16 Novemba. Kwenye shtaka la pili, kasisi huyo anatuhumiwa kosa la kumjeruhi Lilian Mwikali ambaye ni bintiye Veronica. Kasisi huyo alikanusha mashtaka yote na kuachiliwa kwa dhamana ya shilingi 100,000 pesa taslimu. Kesi hiyo itasikizwa mwezi Aprili mwaka ujao. Na gavana wa Isiolo Godana Doyo hii leo amejitetea dhidi ya madai ya ufisadi ambayo yanamkabili. Doyo amesema hajahusika vyovyote katika matendo ya ufisadi na kuongeza kuwa afisa mkuu mtendaji wa tume ya ufisadi Halakhe Waqo anampiga vita vya kiukoo. Doyo aliyekuwa akizungumza katika hospitali ya Level 4 Isiolo alisema kuwa Halakhe Waqo ni hasidi wake wa kisiasa tangu zamani. Agizo la Doyo kufika katika mahakama ya Meru pamoja na maafisa wengine wanne wa serikali ya Isiolo lilitolewa na EACC na kutakiwa kufika mbele ya mahakama tarehe 8 Disemba.
Ni kitu ya huzuni sana, ni kitu ya huzuni. Mimi sijastakiwa kuiba hata shilingi moja kutoka Isiolo County. Ninasikia hata askari wametumwa kutoka Nairobi kunishika. Come and arrest me here. If you are here na uko katika hawa wananchi, come out, leta bingo yako unishike unipeleke Nairobi.
Na mtu mmoja wa umri wa makamo amesombwa na maji ya mto katika eneo moja la kaunti ya Kericho. Kisa hicho kimeripotiwa katika kijiji cha Kapnandet, eneo bunge la Belgut, wakati mtu huyo alipokuwa akivuka mto huo. Kaimu chifu wa lokesheni ya Kipkoyan, Nelson Siele, amesema marehemu Samuel Tonui alitoweka usiku wa Alhamisi na baada ya kutafutwa maiti yake imepatikana asubuhi kwenye magugu kando ya mto huo. Inakisiwa kwamba mtu huyo aliteleza alipokuwa anavuka kwenye daraja ambalo sio madhubuti ambalo hutumiwa na wenyeji kuvuka mto huo.
Sawa. Hiyo itatumiwa kama stretcher tu.
Wakati ya mvua, wakati huu maji inakuwa nyingi, inaongezeka, volume yake inaongezeka, inafanya pia inaweza beba mtu. Na ile daraja wanavuka pia ni ile duni, imetengenezwa tu na miti moja ambao watu wanajaribu kuvuka.
Na mashirika ama jamii, wazee wa jamii ya Samburu wamekashifu utamaduni wa kuwakeketa wasichana, na katika hafla ya kuwatawaza wasichana 300 kama mabalozi kukabili ukeketaji, wazee hao walilaani ukeketaji kwa njia ya kitamaduni wakiutaja kuwa una madhara makuu kwa mtoto wa kike. Mashirima Kapombe anaarifu.
Ni ishara ya kitamaduni katika jamii ya Wasamburu, wazee wakiwabariki wasichana 300 ambao sasa ni mabalozi watakaotoa sauti dhidi ya ukeketaji katika vijiji vyao. Wazee waliwamwagia wasichana maziwa huku wakilaani tamaduni ya ukeketaji katika jamii yao.
Langu ni kusema ya kwamba ile kitu ambapo taondoa sisi katika janga hili ni kusomesha.
Ukeketaji haswa miongoni mwa jamii ya wafugaji umekashifiwa mara kwa mara, lakini imekuwa vigumu kuumaliza kabisa.
Likizo ni refu sana, na hiyo likizo basi ndio wazazi wanapata nafasi kukeketa wasichana, na pia wako na muda mrefu sana kukaa katika vijiji vyao na wanajitenga na mambo ya town. Basi wakiwa pale, desturi na mila nyingi yanafanyika, basi wasichana hupata nafasi ya kupitia katika hali hiyo. Na basi tunaona kwamba Disemba tuwaelimishe, tuwalete wote pamoja.
Pia kasumba kuwa wasichana wasiokeketwa sio wanawake kamili ilifutiliwa mbali.
Pia si tuliachwa na tuko wanawake, hatuiti wasichana ati kwa sababu hatujatahiriwa, hapana.
Wasichana hawa 300 wakisaidiwa na wazee wa jamii wana nia ya kuhamasisha wenyeji wa vijiji vyao kuhusu tamaduni zilizopitwa na wakati.
Wakuwe kama hao ambassadors ambayo wanapeleka habari huko kwa vijijini, mashinani kabisa, waseme ya kuwa wamekataa mambo ya tohara, kwa sababu sisi wote twajua haitufahidi kama jamii.
Wakati wa kuhitimu, wasichana hao walitembea kilomita 5 kuelekea Manyata ya Matakwani ambapo hafla nzima ilifanyika. Shughuli hii ilifadhiliwa na mradi wa shirika la Amref kaunti ya Samburu. Mashirima Kapombe, KTN News.
Na mtazamaji, awali nilikuarifu kuhusu mahojiano ya leo kwenye sehemu ama swala nyeti, na hii leo tunaye Eunice Atieno Onyango ambaye ni Miss International Kenya na vile vile alikuwa second runners up. Na vile vile tunaye Grace Wanene, Miss Kenya first runners up mwaka 2014 na vile vile Miss Tourism Kenya mwaka 2013 katika kaunti ya Laikipia. Na vile vile tunaye Tony Shira ambaye ni mkurugenzi wa Kenya Modeling Fraternity. Amewalea, amekuza vipaji vyao. Mtazamaji, hayo yote ni katika mahojiano kwenye Swala Nyeti. Usiende mbali. Karibu tena mtazamaji. Basi kwenye studio ninaye Eunice Atieno Onyango, ninaye Grace Wanene na vile vile ninaye Tony Shira. Sijui nianzie wapi.
Popote tu pale.
Wacha nianzie kwako kwa sababu wewe ndiye umekuza talanta yao. Hao ni products yako, si ndio?
Hawa ni products zangu.
Ama nimekosea?
Hapo ni kweli.
Basi ilikuwa vipi basi ukaanza hili shirika la kuwasaidia modelers ama tuseme watu ambao wanafanya modeling?
Nilianzisha hili shirika wakati niliona kuna mambo kadha wa kadha ambayo hayakuwa yanaenda vile inavyopaswa.
Naam.
Niliona kuna gaps mingi sana kati ya wale ambao wako na talanta ya kuwa models na wale wana organize pageants na wale wana run casting agencies. Ndio nikaona ni mzuri kuleta shirika ambalo litahamasisha operations kati ya industry players, kwa sababu sehemu ya modeling iko na watu wengi wale wanahusika.
Naam.
Kuna wapiga picha, kuna models, kuna pageant organizers, kuna trainers, kuna choreographers, kuna wasanii wale huperform. So nilileta ile shirika ndio tuweze kujaribu kuhamasisha uhusiano kati ya wahusika.
Naam. Naam. Basi tutaanza nayo Eunice. Ulipata wapi msukumo wa kuweza kushiriki katika mashindano haya?
Nilikuwa nimeanza modeling last year.
Naam.
Sikuwa najulikana sana kwenye hii industry, but nilikuwa na marafiki ambao walikuwa washajulikana sana na walikuwa najua unaweza pataje kazi na unaweza fanya nini Na ni nini wanaangalia ndio ufike pale ambapo unataka kufika.
Naam.
So through groups tuliform, through WhatsApp groups, niliambiwa Tony Shira and Miss Kenya wanafanya auditions. By then nilikuwa nafanya Fafa Insight ya Ajuma. So from there nikaenda ku audition and nika audition, wakachukua muda, ilikuwa audition nyingine like nzito kwa sababu wasichana wa Nairobi walikuja wote na tulikuwa wengi.
Naam. Naam.
So they walikuwa nataka tu wasichana 18 na nilikuwa lucky kuwa among the 18.
Naam. Naam.
Tukaenda for the competitions ambapo Miss Kenya ili hold the three competitions: Miss Kenya International, Miss Kenya Earth, Miss Kenya Grand International, tarehe 8 mwezi wa August.
Naam. Naam.
So hapo nilicrowniwa, na ukicrowniwa kwa Miss Kenya International una represent Miss Kenya, I mean una represent Kenya at the international competitions. So after kuwin nikangoja mpaka wakati wangu wa kuwakilisha Kenya katika competition ya international ilifika, nikaenda Japan, huko nika represent Kenya vizuri, nikaweza kupata title ya second runners up out of au wasichana wote from the 72 countries, na Miss International Africa kuwakilisha the African continent as a whole.
Naam. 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 Mhm. Naam. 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 Mhm. Mhm.
Yes.
Naona una titles nyingi. Hii ni gani sasa?
Hii ni Miss International Africa.
Aha.
Uko hivyo ukienda wana award at different levels.
Mhm. Mhm.
So kuna continent levels.
Hawaioni, mwelekezi wangu ananiambia hajaiona. Pengine sijui ni kamera hii ama ile, waonyeshe kidogo ili watazamaji wapate kuiona.
Itabidi nimeishika vizuri.
Hivyo ni sawa.
Miss International Africa.
Mhm.
So out of oh,
Tena tena. Baki hivyo tu ukiongea kidogo watu waone.
okay. So Miss International Africa inamaanisha nawakilisha Afrika nzima huko hivyo kwa mataifa zote, yeah, in the whole world.
Naam. Aha. Yes.
So it's one of the, niseme, crowns unafaa kuwa nazo, and it gives you better positions kuwa katika wale warembo watatu duniani nzima.
Mhm. Yeah. Mhm. Mhm.
Yeah, so
Ukisema second runners up, kuna mtu anauliza sasa second runners, kuna winner, kuna first runners, hiyo ni gani?
okay, katika kwa ufupi kuna watatu washindi katika hizi competitions.
Kwa ufupi tu. Mhm. Naam. Mhm. Naam.
So kuna winner, kuna yule mwenye anafuata winner, na kuna wapili mwenye anafuata huo ambaye anafuata winner.
Mhm. Naam. Mhm.
So it's the winner, first runners up, then mimi wa pili.
Yes. Aha.
So it makes the three top winners.
Mhm. Okay.
Yeah.
Grace.
Naam.
Ulipata wapi msukumo na safari yako imekuwa vipi hadi ukakuwa Miss Tourism Kenya, Laikipia County?
Hiyo ilikuwa ya kwanza.
Naam.
Nilianza kumodel 2013, ndipo nikaenda Miss Tourism.
Naam.
Kwetu ni Laikipia County.
Naam.
Kwa hivyo nikaenda kushindana huko ndio ni represent county yangu. Kwa bahati ama kwa baraka za Mungu nikashinda, na ilikuwa mara yangu ya kwanza. Ilikuwa a very nice journey. Nikaweza kugrow. Mostly kitu uni drive passion yangu ni leadership. Mwisho wa haya yote ningetaka kuget into leadership.
Mhm.
So nilikuwa natafuta platform yenye ingenisaidia. Kwa hivyo na urembo na brains na pose, grace, kila kitu nikatry na nikawin Miss Tourism Laikipia County.
Naam. Mhm.
Sikufanya vizuri sana katika Miss Tourism Kenya ambayo ilikuwa Mombasa December 2013.
Naam.
Kwa hivyo nilitaka kuendelea, unaona ile kugrow. Napenda kugrow sana.
Naam.
So Miss Kenya wakarudi after some time, hiyo 2014 Miss Earth Kenya, nikaingia mashindano, nikawa first runners up. Hiyo ni number 2, nambari ya pili.
Mhm.
Alafu sasa nikapata morale ya kuendelea. Mostly nikaanza organization yangu inaitwa Drawing Dreams Initiative, ambapo tunasaidia wasichana wenye wamepitia tohara. Nimeona hiyo story ya Samburu. It's the same thing yenye ina happen Laikipia County, especially wakati huu kwa sababu wako likizo.
Naam.
Kwa hivyo tuna create awareness about kwa mambo ya FGM, ya check kabisa.
Mhm. Aya, tutakuja hapo uniambie mambo ambayo unafanya kando na modeling. Nitakuja kwako. Tony, ni vigezo vipi ambavyo unaangazia ukimchagua mtu ambaye ni mrembo zaidi? I mentioned kidogo beauty and brains, pengine utueleze kwa kina mambo gani ambayo mnaangalia kuona kwamba huyu anafaa, ni mrembo zaidi nchini, ni mrembo zaidi duniani.
Swali nzuri. Zaidi kila mtu ambaye Ni mrembo huwa tayari ashaambiwa na wenzake kwenye kijiji ama mtaani anapoishi.
Naam.
Kwa hivyo yetu tu ni kualika wale ambao wameshaambiwa kwamba we ni mrembo, unaweza kuwa Miss Kenya, unaweza kuwa Miss Tourism ama Miss World. Ukishaambiwa unaweza, si tukialika watu wale wanajitokeza ndio tunachagua kati yao wale wanahitimu. Sasa pale kipimo sio kulingana na vile tu unavyoona, pia unamsikiza yule mtu. Huwa tuna msichana pale ambaye ana kupeleka kando kuangalia ngozi yako, kwa sababu kama sisi wanaume sasa hatukubalishwi ama haifai tukikagua msichana. Kuna yule msichana ambaye tuko naye kwa organization ambaye anampeleka pale kando kumwangalia ngozi yake ndio aone kama ako na marks zile visible ama vitu kama tattoo
Naam. Haziruhusiwi?
haziruhusiwi. Ni muhimu niseme wakati huu tattoo ni expression, inatoa ujumbe ya kwamba nishajitawala.
Basi.
Na hiyo impression kwa yule mtu ambaye, kwa wale watu wanaorganize kama mashindano ya urembo, unataka mtu ambaye utaweza kumpea maagizo na aweze kutimiza, kwa sababu kila mrembo ambaye anachaguliwa huwa ana kazi ya kufanya kwa kutumia hiyo title yake.
Naam. Naam. Naam.
So tunaangalia marks, tunaangalia vile anavyoweza kuongea, tunaangalia confidence, tunaangalia meno kama yako vizuri, yamelainishwa, yamelainika vizuri, tunaangalia tabasamu kwa maana kwenye mashindano ya urembo winners huwa ni kama spokes models, na the principal requirement ya spokes model ni kuwa attractive.
Naam.
So tunatafuta hiyo kwanza, kisha ukiongea, ukifungua mdomo kuongea ni nini ambayo watu wanasikia.
Naam. Naam. Na mtazamaji, unaweza kuwasiliana nasi kupitia mtandao wa Twitter @MaryKilobi, @KTN Kenya, @KTN News, na vile vile unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari ya simu ambayo inaonekana hapo chini kwenye runinga yako. Basi ulikuwa umetuambia kuhusu quality zaidi na jinsi mtu anavyoonekana. Ametuambia yeye ni Miss Tourism Laikipia County.
Ehe.
Wewe ulipoulizwa kuhusu tourism katika kaunti yako ya Laikipia, ni mambo gani ambayo uliangazia basi upate fursa ya kuuza kaunti yako?
Wajua Laikipia ni special kwa sababu kando ya Big Five tuko na Northern White Rhinos.
Naam.
Juzi huko San Francisco walisema ile mwanzoni zilikuwa tano, from 2013 hadi sai mbili zimekufa, zimebaki tatu peke yake. Hizo tatu ziko Laikipia County. The only male pia iko Laikipia County. Kwa hivyo that's a factor yenye kwa sasa inafanya Laikipia outstand duniani pote.
Naam.
Alafu pia tuko na elephants ambao ni trained, wanaweza kuinua, ni friendly, wanaweza cheza drums. Alafu pia tuko na a tribe inaitwa Yaku community, wako only 200 people, wanaishi Mukogodo Forest.
Naam.
Hiyo pia ni another special feature kwa sababu watu wa confused na Wamasai, lakini they are on their own, they are beekeepers, they are hunters. Yeah, we have so much as Laikipia County.
Naam.
Na pia we have 22 communities in Laikipia County. Kwa wale hawajui, tuko diverse sana.
Sawa. Basi na Eunice, ni mambo gani kando na urembo wako ambao yalikufikisha pale ambapo umefika leo?
Venye Tony alisema, kwa auditions kuna yale maswali wanakuuliza. Ukipata hii crown utaitumia kivipi? So nilikuwa nataka kufikia watu and to give back to the society, because Miss International ina deal na peace, culture and mutual understanding. So unajua kitu ambacho kilikuwa kinaendelea Kenya mwaka uliopita na huu mwaka ni terror. So nilifikiria peace and culture, nini inaweza kuwa inaungana na hizi titles mbili, like hizi topics mbili.
Naam.
So I thought kuhusu victims of terror, second victims of terror that is, na kuwafikia, Become their voice, to start an organization that will be able to make people realize that there are these people who are outside there and needs our support.
Yeah. Naam. Naam. Mhm.
We're here, we're really feeling good, but we don't know what's going on outside our environment.
Nitakukatiza kidogo.
Okay.
Naarifiwa kwamba tumepata simu au tumempoteza yule ambaye amepiga simu. Basi samahani, tuendelee.
Ni sawa. So this ads ya kufikia watu na kuwa voice to the victims of terror ilinisaidia sana kwa sababu it's a topic that is trending now and it needs to be heard.
Naam. Mhm. Mhm.
And terror is a worldwide thing. Haiko tu Kenya peke yake, iko ulimwenguni kote.
Naam. Naam.
So ilikuwa kitu moja ambacho ilifanya majudges waone I'm potential and I can have this crown.
Naam.
And apart from that, Miss Kenya ilikuwa inaenda kurepresentiwa internationally, and they look for a unique factor that huyo mtu atawa represent ako nayo.
Naam. Naam.
So my short hair and my looks and the project that I presented ilinisaidia sana kufika mahali nimefika sai.
Mhm. Mhm. Na kufika pahali ambapo umefika sasa kumekufungulia fursa gani? Opportunities gani ambazo umezipata kupitia hii nafasi ambayo uko nayo?
Kwanza nilikuwa nataka sana kufikisha modeling yangu in the international platform and to let people know about what we think, and that pageantry is not about kuwa tu mrembo, but it's about what you have in your mind. So nilikuwa nataka kufikisha project yangu internationally and to let people know what I really want to do and how I want to get to the communities.
Naam.
And nilikuwa nataka huo support wa kunisaidia kuwakilisha huu ujumbe wangu.
Naam.
So kama saa hii nimepata platform wa kuongelelea project yangu, it's one of the things naweza sema Miss Kenya na Miss International Crown imenifungulia sana, na hopefully by next year itakuwa imeanza kurun, na it's a big project na I need support sana, so it will reach very many people.
Naam. Naam.
Yeah.
Grace, fursa gani ambayo title yako imekufungulia?
Na oh, kwanza kabisa ni kufanya kazi na Ministry ya Tourism katika Laikipia County, na pia ikaniwezesha kuweza kuanza CBO, Community Based Organization, bado based in Laikipia County, ambayo tuko na members sahi, most of them ni beauty queens, but they are from Laikipia County.
Naam.
We are 13 members at the moment. Imetusaidia sana kwa sababu we have been able to give back to the community. The biggest project yenye tumefanya sahi ni a child alarm. Tumenunulia watoto solar lamp za kuchajiwa na jua
Jua.
Miale ya jua.
ambayo haitawa cost anything, no batteries and no charging.
Mhm.
Kwa hivyo wakienda nyumbani wataweza kumaliza assignments zao ambazo hawakuwa wanaweza kumaliza kitambo.
Mhm.
Hiyo ni uko Segera, bado Laikipia County.
Mhm.
Alafu pia ku create awareness ya FGM vile nilikuwa nimesema awali, ni jambo ambalo linasumbua sana kwa sababu wasichana wanapata issues za reproductive system.
Naam.
Wakikeketwa wakiwa wadogo wanapata mashida mengi sana, hata wakiwa wakishamea hawezi, like their reproductive system is damaged.
Mhm.
So that we have been helped by the Ministry of Tourism still. Na pia wacha nichukue hii fursa kusema she's Honorable Jane Putunoi. Amenimentor. I find her is my second mother. Amenimentor sako kwa bako, ameshika mkono kutoka 2013 hadi wakati huu.
Naam. Mhm.
Ametusaidia ili tuweze kusaidia wengine katika jamii yetu ambayo hawana opportunity yenye tuko nayo.
Naam.
Alafu pia mwanzo wa mhula wa tatu tuliweza kufanya stationery drive ambayo ilikuwa kununulia wanafunzi ambao hawajiwezi stationery, pencils, books. Tulisaidiwa na supermarkets kadhaa huko Laikipia. Kwa hivyo nimeweza kupata platform ambayo nime grow leadership skills zangu, nime grow being a servant to the people, na pia natumai kuendelea kwa sababu bado sija accomplish kile nataka.
Naam. Mhm. Naam.
Nimeshaingia katika Miss World Kenya 2016 na natumai kufanya vizuri sana.
Naam. Mhm.
Naam.
Naona uko na achievements nyingi sana.
Asante.
Ukatueleza, lakini pia kuna changamoto gani ambazo umekabiliana nazo?
Changamoto ni kibao.
Mhm.
Mwanzo kuelewa mambo ya urembo ni doda sugu. Kwa wazazi wengi hawajafahamu.
Naarifiwa kwamba kuna mtazamaji ambaye ametupigia simu.
Hello.
Hello? Yeah.
Zungumza nasi, ni jukwaa la KTN.
Yeah. Hello?
Hello, nakupata, endelea.
Yeah, mimi naitwa Ogonodera kutoka Homa Bay.
Naam. Yes, Odera.
Yeah, swali hilo niko naye ni mbili tu peke yake. Ya kwanza niko na swali kwa Tony.
Aha, endelea.
Naam, endelea, twakusikiza.
Bwana Tony, ile swali niko naye kwanza, napongezi hiyo kazi umefanya, lakini swali niko naye mbili.
Asante sana.
Moja, hao watoto vile naangalia bado wako kwa mwaka ya school. Upande ya masomo huku wako eleza wako form ngapi ama university wapi, tukuelewa hiyo upande ya masomo.
Aha.
Alafu mambo ya pili,
Naam.
Aha.
hii model sasa tumeenda country. Vile unatembea katika Kenya mzima kwa country ile vile unachagua wewe pia upewe nafasi kidogo uongee kidogo tuelewe vile unafanya hiki.
Sasa.
Otherwise tumeshukuru vile unaendelea hapo. Asante sana.
Asante.
Asante sana Bwana Odera. Natumai umemsikia vizuri Bwana Odera.
Nimemsikia.
Naam.
Miaka ambayo warembo ambao wanahusika kwa mashindano ya urembo huwa ni kuanzia miaka 18. Kwa kawaida huwa hatukubali wale ambao hawajahitimu miaka 18 wakapata kitambulisho.
Naam.
Kwa hivyo ni watu ambao wengine tayari wako university. Huyu Grace hapa ako fourth year St.
Okay.
Paul's University. Atakuwa akimaliza akipata shahada yake mwaka ujao. Eunice alimaliza shule hivi majuzi, alikuwa ashaanza college na hivi karibuni after akisha settle down kwa kuanzisha mradi wake atarudi masomoni. Kwa hivyo yeye pia anaingia university.
Kiwango kipi? Oh, anaingia university. Sawa sawa.
Lakini kwa wale wako nyumbani ambao wangependa kujua kama kuna requirement kimasomo,
Naam.
zaidi masomo ya kitabu sio sana kama wisdom ama experience, kwa sababu sio kila mtu ambaye amebarikiwa kwa academics. Kuna wale ambao wakipata nafasi ya kuongea unasikia wako sambamba, unafuata wanayoyasema, wanaweza kujiexpress vizuri, na ukimpa nafasi ya kuwakilisha product yako ama sehemu yako ama ujumbe fulani ataifanya vizuri.
Naam.
Lakini hata hivyo pia tunaangalia kwenye, kama sasa kwenye haya mashindano ya Miss Kenya, tunaangalia internationally zile nchi zingine zinaleta watu ambao wamehitimu level gani ya masomo, ili tusipeleke pia mtu wetu aende awekwe baridi.
Naam.
Kwa hivyo tunazingatia maneno kama yale.
Sawa sawa Tony. Basi mtazamaji, tutapata mapumziko kidogo kabla turejee kwako Tony, uendelee kutueleza, ulikuwa mnatueleza kuhusu changamoto ambazo unazipata.
Nakumbana nazo.
Mtazamaji, waweza kuwasiliana nasi kwa kutumia nambari ambayo imeandikwa hapo chini kwenye runinga yako na vile vile @Mary Kilobi, @KTN Kenya na KTN News. Karibu tena mtazamaji, ni makala ya Jukwaa la KTN. Kwako Tony, kwa natueleza kuhusu changamoto na usisahau kutuambia kuhusu faida pia.
Naam. Kwa hivyo zaidi sana ni wazazi ambao hawajafahamu kwamba nafasi za kushiriki katika mashindano ya urembo huja na benefits kama vile sasa umesikia wenyewe wamepata. Kupata platform ya kuweza kujiwakilisha na kuwakilisha wengine ni nafasi nadra sana katika maisha. Pili ni wananchi pia kuleta kusupport. Ukiona msichana mrembo, wengi hawafikirii urembo wake unaweza tumika kwa njia gani kuleta benefits kwa society. Wengi wataanza kufikiria vile anafaa kuolewa, pengine atatoka ng'ombe ngapi, wengine ni mbuzi ngapi. Wanawaona kulingana na huyu ni mbuzi kama 10 na ng'ombe 5, huyu ni you know.
Naam.
So lakini kwa sisi ambao tushaanza haya mashindano huwa tunaangalia ile value ambayo kwa sababu ni mrembo already ni attractive. Tunaweza kutumia huo urembo Kufanyia nini? Na ndio maana the corporate world ambao ndio wana support sana mashindano ya urembo as sponsors huwa wanaangalia kutumia kusupport ama kusponsor competition fulani ili watumie yule winner ama wahusika wa hiyo competition katika promotion activities zao. Na ndio mahali tunaelekea hivi sasa, tunaongea na most sponsors ndio tuweze kuwaelezea. Kwa muda sasa imekuwa wengi wanapeana pesa kusupport event, lakini wale ambao wanashinda hawahusiki katika promotion work ya hiyo kampuni ama ya huyo sponsor.
Naam. Naam.
So tunajaribu kueleza wale ambao wanahusika kutafuta sponsorship wazingatie maneno kama yale, ndio wale pia wapate value ya kuhusika.
Naam. Mhm. Naam.
Challenge ingine ni ya serikali. Wasichana ni youth kama wale wavulana, lakini serikali huwa imetenga pesa mingi wakitumia ministry kama ya youth kwa mambo ya michezo, wakasahau mambo ya talanta zingine, mziki, modeling, kuact ama michezo ya kuigiza.
Naam. Mhm.
Hiyo pia ni talent, na ukiangalia kama Hollywood ni pesa mingi sana ambayo wanatengeneza.
Naam.
Hivi juzi Machakos County walikuwa na mashindano ya filamu na wamehusisha Wakenya wengi, na yule mwenye alikuwa anashinda amepata pesa mingi sana.
Mhm.
Na tungependa kuona serikali pia ikihusika zaidi katika mambo ya kusaidia pia wasichana waweze kuexploit talanta yao, sababu sio wengi wataingia kwa michezo ya football ama soka ama wale wengine athletics ama riadha.
Mhm.
Yale ambao wanayo talanta ambayo wamepewa ni urembo.
Naam.
Serikali pia itenge kiasi ya kutosha ambayo inaweza kusaidia wasichana pia kukuza talanta ile, pamoja na wale wanamuziki.
Naam. Mhm.
Pia regulations tunahitaji sana serikali support regulation ya industry ya beauty na fashion, sababu zinaambatana.
Naam.
Tumekuwa na changamoto ya malipo. Unapata wasichana wamepewa kazi, wameenda wakafanya billboard, mtu amelipwa 60,000 na hiyo billboard itakaa pale kama miaka 2, hawezi fanya kazi ingine hadi kabla ya hiyo miaka 2 iishe.
Naam. Mhm. Kabla waondoe hiyo malipo. Naam.
Ukifanya hesabu ugawe 60,000 by 24 months, huyo msichana ni kama unamlipa pesa ngapi kwa kila mwezi?
2 years. Kweli. Mhm.
So na sana sana tumejua wakati mwingi pesa inatoka vizuri kwenye kampuni, lakini hawa walio katikati kabla ifikie msichana inakuwa imekatakatwa ikafikia msichana ikiwa kidogo.
Naam. Naam.
So tungependa kuona serikali ikisaidia agencies kuweza kuprotect interest ya warembo ama our models ili nao wapate nafaka kwenye talanta ambayo wamebarikiwa nayo.
Mhm. Naam. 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 Ni jambo gani ambalo unajivunia mno kutokana na huu mpango?
Kwangu sana ni kufanya dreams zicome true.
Naam.
Kabla nianzishe shirika la Kenya Modeling Fraternity, mama ya Kenya Modeling Fraternity inaitwa Immortal Dream. Na Immortal Dream ama ndoto ambalo halifi kwangu ni kuona mwingine akitimiza ndoto lake.
Mhm. Naam.
Na nimeona watu wengi sana wale nilikutana nao wakiwa hawajui hata kesho wanafaa kwenda wapi, lakini ni warembo wakiinuka.
Naam.
Nitoe mfano kama Juma na Senyana, mimi ndio nilimfunza.
Naam.
Na wakati alikuja hata wengine walikuwa wanamwambia asikae kwenye kikao cha training, wanamfukuza.
Naam. Naam.
Lakini kando kando nilikuwa namwambia ngoja wakienda kuja, nitakutrain kwa sababu naona kuna kitu unacho.
Naam. Mm.
And so tukiangalia leo sasa Juma ni international supermodel kati ya Afrika.
Kweli kabisa. Mhm.
Nimeweza pia kusafiri kuanzia mwaka wa 2009, nimekuwa nikisafiri South Sudan kila mwaka.
Naam. Mhm.
South Sudan wamekuwa wakifanya vizuri sana kwenye mashindano ya Miss World.
Naam.
Hata hivi sasa yule ambaye yuko huko, nilirudi juzi juzi kutoka South Sudan, amewakilisha vizuri, pia anafanya vizuri.
Mhm. Mhm. Mhm.
Nimeweza kupata nafasi ya kuulizwa maswali na wahusika wa Miss East Africa, wale wa Rwanda.
Mhm. Mhm.
Nimeweza kufanya show mingi.
Mambo mengi nakuona, ndio hivyo basi. Hebu niongee na Grace.
Unajua sasa wewe ni celebrity, Kenya wanasema celeb. Unakumbana na changamoto zipi kando na zile ambazo ametaja? Wewe kama binafsi, kando na zile changamoto ambazo amezigusia, unakumbana na changamoto zipi?
Changamoto ya kwanza ni kama ambavyo amesema, like society. Kama wanaume wakikuangalia tu wanaanza kufikiria.
Na nitakukatiza kidogo, naarifiwa kwamba kuna mtazamaji ambaye ametupigia simu. Hello, hili ni jukwaa la KTN.
Halo.
Naam.
Ya, ongea na Benson Omondi.
Nani huyu?
Benson Omondi.
Naam, Benson Omondi.
Jina linajulikana nalo naitwa Jagoli.
Na maendelea Benson, tunakupata.
Nilikuwa nataka kumsifu huyo msichana anaitwa Eunice Atieno.
Umemsikia? Sijampata.
Amefanya vizuri sana.
Sawa sawa. Endelea.
Huyo ni alikuwa classmate wangu huyo.
Ah, classmate Eunice.
Alikuwa classmate wangu tutoka naye class 8.
Naam.
Furahia sana kumuona kwa kazi poa inayofanya.
Naam, asante sana Benson. Tumekupata.
Haya.
Eunice classmate amepiga simu, amefurahi sana.
Yeah. Nimefurahi pia kumsikia.
Nimefurahi sana kumuona.
Haya basi, asante sana Benson. Asante.
Haya.
Naam, endelea.
Changamoto la kwanza ni
Naam. Kwa sababu ya muda tusirudie yale ambayo ametueleza, naarifiwa muda wetu karibu naisha.
okay, sa kwa project, ukifanya project yako, changamoto ni kupata sponsors.
Naam.
Kwa hivyo lazima utie bidii kwanza peke yako, ndio ukienda kwa approach sponsors uonyeshe umefanya nini, ndio sasa wakubali kusaidia.
Naam. Naam. Naam.
Hiyo ndio changamoto kubwa kabisa kwa project yangu.
Naam.
Mengine ni focus. Lazima ukuwe focused. Otherwise kuna very many distractions na ukiangalia kuna watu wengi sana walikuwa wameanza lakini sahii hawako, walipotea katikati.
Naam. Naam.
Kwa hivyo lazima ukuwe unajua goal yako by the end of the day unataka kutimiza nini. So you have to be focused. Yeah.
Unajua Wakenya sasa, ukiwa kama wewe, niligusia ama nilisema nitarejelea neno hilo celeb. Wanataka uonekane unaendesha gari gani na nini, wewe umeenda umeishi Japan, sijui China, nini nini. Ukija ukipanda matatu unahisi vipi?
Oh, okay. Mimi niko sawa. Lakini unajua ni wananchi wana expect uishi maisha si yako.
Kweli.
Lakini unafaa kuwa venye uko.
Naam.
Hii title haifai kuchange.
Naam.
Nilikuwa Eunice kitambo, nilikuwa napanda mat, nilikuwa naongelesha marafiki wangu.
Naam. Naam.
So sifai kuwa natafuta gari ya kuendesha na sina, ama niende nifanye kazi nyingine yenye haifai ndio nipate gari ya kuendesha.
Naam. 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 Naam.
So you need to be wewe mwenyewe na ukuwe happy about what you're doing.
Naam. Naam.
Alafu in industry ya modeling in Kenya haiko vizuri sana. You need to be aggressive na ujue what you want. Venye Grace amesema, tuko na projects ambazo tunafaa kuzifanya. Changamoto ni kupata sponsors.
Naam.
Sasa unajua utapata wale ambao wanakwambia watakusponsor, lakini hawa mean hiyo, hawataki kusponsor, wanataka kitu kingine. So unafaa kuwa wewe, ukuwe aggressive na ujue what you want to do.
Naam.
Yeah.
Nitakuuliza Tony, wazazi unawaambia nini? Kuna wale wazazi ambao mtoto wake akimwambia nataka kuwa kushiriki katika modeling atamwambia hapana, nataka uwe daktari, nataka uwe mwalimu, uwe mwanasheria na kadhalika. Na watatambua vipi kwamba mtoto wao anaweza kushiriki katika modeling ili waweze kuwasaidia wafike kiwango ambacho wewe utawatambua na kuendeleza?
Kampeni ambazo nimekuwa nikifanya kuanzia mwaka wa 28 ni kuonesha urembo kama talanta ambayo pia inafaa iwe na heshima yake. Na nakumbuka tukianza 2001 ndio nilianza mambo ya Miss Tourism.
Naam.
Tulikuwa ukija ukisema unataka kushiriki katika mashindano, tunakwambia kuja na mzazi.
Naam.
Kwa maana tulikuwa tunataka kuelezea wazazi, haya si mashindano ya kawaida.
Naam.
Haya ni mashindano ya kutafuta mjumbe ambaye atawakilisha Kenya kwa mambo ya utalii. Kwa maana mwaka wa 2001 utalii Kenya ilikuwa imesambaratika.
Naam.
So tulianza hapo, na nafikiria kuanzia hapo ndio pia Kenya wameanza kuappreciate kwamba kuna courses, kuna maneno mingi sana ambayo hayaendi vizuri, ambayo ukipata mtu ambaye anaweza kupata attention Anaweza kutumia hiyo nafasi kuwakilisha.
Naam.
Kwa hivyo kwa wazazi ambao wana watoto ambao ni warembo na wao pia wanawajua. Ukiwa na mtoto mrembo ama hata ni kijana ama kama ni kijana anakaa vizuri, unajua.
Unajua tu bila shaka. Naam. Mhm.
Akwambia angependa kujaribu, mpe nafasi.
Naam.
Uzuri ile ningependa kuambia wazazi pia ni wajihusishe na yale ambayo watoto wao wanasema wanataka kufanya, kwa sababu wengine wanatumia hiyo nafasi kudanganyana, wanasema wanaenda modeling, wanaenda club, wanasema wanaenda kufanya photoshoot mahali, wanaenda raha.
Mhm. Naam. Naam.
Kisha kidogo wanarudisha nyumbani magonjwa na maneno mengine.
Mm. Mhm.
Kwa hivyo wazazi
Tutasema nini kuhusu hilo? Naambiwa muda wetu karibu umeisha. Zungumzia models wa kiume.
Models wa kiume.
Uko nao?
Models wa kiume wako.
Mhm.
Ningependa sana watu waelewe kwamba urembo hautumiki kwa pageant pekee.
Mhm.
Pageant ni mashindano, lakini the real work iko katika kazi ya urembo.
Mhm. Naam.
Kwa televisheni kunahitajika wanaume, wazee, watoto,
Naam. Mhm.
vijana. Kwa print inahitaji pia wanaume kwa billboard, inahitaji vijana kwa billboard.
Naam. Naam.
Kama kampuni ya mawasiliano mingi sana wanatumia vijana kwa billboard zao.
Naam. Mhm.
Kwa hivyo muhimu sana ni kuangalia kwa talanta yako.
Mhm.
Pageant ama mashindano ni njia ya kuingia kwenye industry ambayo sasa unaweza tengeneza pesa kupitia TV ama print ama spokes ama fashion.
Mhm. Naam. Naam. Asante sana. Kwa kumalizia, Grace, naambia nini watu ambao wanataka kuwa models kama wewe?
Unafaa kujua your height, size, where you are good at, your strengths. Huwezi kuwa good at everything.
Mhm.
Kama mimi najua I can't do so good kwa fashion models.
Mhm.
So you should know your strengths na una focus hapo. Huwezi kuwa kila mahali. Yeah, and then know your end game, your end goal, kile unataka kuachieve by the end of the day.
Mhm.
Kwa sababu kama sahi kuna agents wengi sana, ukisema unataka kuwa model kwa sababu kila mtu anataka kuwa model, ishakuwa business.
Mhm. Mhm.
Hata mimi sahi naweza anza agency na sign up karibu 100 models per day.
Mhm. Naam.
Na hiyo replace.
Eunice. Asante.
Venye Grace amesema, know what you want.
Mhm.
If you are good with high fashion, go for high fashion.
Naam. Naam.
Like mimi, I'm a high fashion model and now nimepata hii title inanisaidia kufungua hizo mlango za kutembea kwa runways.
Naam. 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 Mhm.
So another thing is, venye nilisema mapema, kuwa aggressive. An agent akikuja akuapproach ama akuscout, akwambie, "Come be my model, I don't know, pay this amount of money," ask them why.
Mhm.
What is this money for?
Naam.
Wakikupe contract, you sign, go through the contract. If possible, take it home. Ukuwe na mtu anakusaidia ku go through the whole contract.
Naam.
As ukuwe aggressive, ukuwe yourself and know what you want in the industry and what you want to achieve.
Naam. Naam.
That's my message to the upcoming models. And also, wakuwe patient.
Mhm.
It's not easy to get where they want to get to.
Mhm.
So patience and determination itawasaidia kufika far sana.
Sawa.
Yeah.
Naomba utuage kwa Kijapanese.
Ohayo gozaimasu. Hiyo inamaanisha good night.
Good night.
Oh.
Sawa sawa. Na mtazamaji, asante sana kwa kushiriki na kuungana nasi kwa jukwaa la KTN. Mimi ni Mary Kilobi, na basi tutaondoka na muda ambao unafuatia mataarifa zinazofuatia ni KTN Leo, naye Ahmed Darwesh. Thank you.
Thank you.